Hali gani wakati kama huu? Natumai tuko pamoja, na kama ni hivyo basi karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2, ukiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Asubuhi ilipopelekwa hii taarifa, katibu wa bunge akakataa kuipokea.
Bajeti mbadala ya upinzani yazuiwa kusomwa bungeni, spika akisema wamechelewa, wenyewe wadai si kweli.
Nimevunja bodi ya DAWASA.
Kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA atumbuliwa, bodi ya wakurugenzi nao yavunjwa, kisa tuhuma za udanganyifu.
Na mpaka sasa hivi madaktari bado wanaendelea na matibabu yake.
Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe augua ghafla na kulazwa Muhimbili, kesi inayomkabili na wenzake yaahirishwa.
Na mambo yazidi kuwa magumu kwa mwanaharakati Diane Rwigara wa Rwanda baada ya mali za familia yake kupigwa mnada.
Na wabunge wa upinzani wamegonga mwamba kusoma maoni ya bajeti yao kutokana na kile kinachodaiwa kuchelewa kuwasilisha bajeti hiyo kwa katibu wa bunge na hivyo kutojumuishwa kwenye shughuli za leo za bunge. Naibu Waziri Kivuli wa Fedha na Mipango David Silinde amesema walifuata taratibu zote walizotakiwa kuzifanya, lakini wanashangaa hawakuwemo kwenye orodha ya shughuli za bunge za leo. Kwa upande wake, spika wa bunge akijibu malalamiko hayo amesema upinzani umeshindwa kuwasilisha bajeti tangu kuanza kwa bunge la bajeti na hata wakati huu walichelewa kukamilisha taratibu husika. Juma Kapipi anatueleza zaidi.
Bungeni mjini Dodoma, ambapo siku 7 za wabunge kuchangia zinaanza. Lakini kabla ya shughuli yoyote, upinzani ukaomba mwongozo kuhusu kutokuwepo kwenye orodha, maneno ambayo waliyasema pia nje ya bunge.
Nikaiwasilisha jana saa 8 mchana ofisi ya bunge. Ofisi zote zilikuwa wazi, ofisi ya katibu wa bunge ilikuwa wazi, ofisi ya Hansard ilikuwa wazi. Taratibu zinanitaka niipeleke Hansard, nilipeleka kwa kuwasiliana na mkurugenzi wa Hansard wa bunge. Mkurugenzi wa Hansard akasema mbaki nayo kwa sababu walipata maagizo kutoka kwa katibu wa bunge kwamba mpaka aipitie hiyo dokumenti. Kwa hiyo tutaiwasilisha siku ya asubuhi. Nikampigia mkurugenzi wa shughuli za bunge akaniambia hivyo hivyo, ikiwemo na kunitumia message. Asubuhi ilipopelekwa hii taarifa, katibu wa bunge akakataa kuipokea na wakaiondoa kwenye Hansard.
Bunge lote limepita hili, hakuna hotuba ya upinzani kwa sababu hawapo wa kuwaandikieni. Sasa mmechanga changa hela, umesema mwenyewe mmechanga hela, mmeshapata wa kuwaandikieni, sasa mnapata ya kurasa 500. Kwa hiyo hilo tuonane wakati mwingine tulijadili vizuri ilikuwaje.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti Hawa Ghasia amewasilisha maoni ya kamati hiyo huku ikiwa imegusia uhakiki wa madeni ya serikali.
Ieleweke wazi kwamba kamati haipingi zoezi la uhakiki na ulipaji wa madeni. Mathalani, kwa upande wa madeni ya ulipaji wa bili ya umeme kutoka TANESCO kwenda jeshi la polisi au maji kutoka DAWASCO kwenda magereza, nayo yanahakikiwa na Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa mantiki hii, kamati inajiuliza, je, Wizara ya Fedha na Mipango ikifanya makosa wakati wa uhakiki na ulipaji itakaguliwa na nani? Au je, Wizara ya Fedha na Mipango imekuwa haiamini majukumu ya taasisi nyingine za serikali?
Wabunge wameanza kuchangia bajeti hiyo ambapo swala la viwanda limekuwa gumzo.
Lakini hali ya wananchi wetu ni ngumu sana, maisha yamekuwa magumu kupita maelezo. Sasa tukisema kama pato linaongezeka, lakini maisha ya Tanzania yanazidi kuwa magumu, bado mimi naona pato halijaongezeka.
Kwenye hoja hii ya viwanda ni kuombe Mheshimiwa Spika, kuna measure kubwa wenzetu wa Kenya ambao ndio washindani wetu wameweka. Wakenya wameondoa 30% ya bei ya umeme kwenye manufacturing. Maanake nini? Viwanda vyao viweze competitive. Tunajenga viwanda, lazima tuweke competitive na sisi. Tukiondoa sisi tuondoe hata 40%.
Si mara ya kwanza nchi hii kuwa na viwanda.
Vimekufa. Si mara ya kwanza nchi hii kuwa na ndege, lakini zimekwisha. Kwa hiyo swala sio kuwa na miradi mikubwa, swala ni kuwa na miradi mikubwa lakini endelevu.
Naomba ndugu zangu wa viwanda na biashara, ndugu zangu wa ardhi na ndugu zangu wengine, tuwe na ushirikiano. Mwekezaji anapokuja isichukue siku 40, miezi miwili mpaka anapata kibali cha kuanzisha kiwanda.
Kutoka leo ndani ya siku 7 wabunge wataendelea kujadili bajeti hii kabla kwenda kupigiwa kura ili iweze kupitishwa. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Dodoma.
Tukisalia kwenye mjadala wa bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha, shirikisho la viwanda Tanzania CTI limesema bajeti hiyo ipo katika mtazamo chanya kwa upande wa viwanda, licha ya kuwa yapo baadhi ya maeneo ambayo serikali inapaswa kuyachukulia hatua ili kuepuka kudhoofisha uzalishaji. Sheila Mkumba ana taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa shirikisho la viwanda nchini CTI Dr. Samuel Nyantahe amesema kwa upande wao walikuwa wanapigania maeneo mengi yanayogusa sera za kodi ambapo yamefikiwa kwa 70%.
Bajeti hii imetukuna positively, manake mambo mengi ambayo yamekubaliwa hatimaye na serikali ni mambo ambayo tumekuwa tukiyapigia kelele kwa muda mrefu. Kwa miaka mingi tu tumekuwa tukiomba zile sera za kodi ziangalie, zitambue uzalishaji ulivyo tofauti na ufanyabiashara wa kawaida ambapo unanunua kitu dukani leo hii unaweza ukakiuza au kesho, lakini mzalishaji anachukua muda kwa kuongeza thamani katika malighafi mpaka hata ije iwe huduma au bidhaa ya kuweza kutumiwa na mlaji.
Hata hivyo, ameainisha maeneo ambayo serikali yanapaswa kuyaangalia na kutafuta njia mbadala ili kuepuka kudhoofisha uzalishaji katika sekta ya viwanda.
Ushuru kwenye crude palm oil, kodi ya ziada ya forodha kwa ajili ya sukari ya viwandani na utekelezaji wa kuanza kutumia electronic tax stamps ni vitu ambavyo tumeviongelea nadhani karibu kwa miezi 8 iliyopita, na tunaonyesha kwamba inawezekana serikali kutimiza kufikia lengo linalohitaji la kuzuia ukwepaji. Kuna njia nyingine ya kuweza kufanya ambayo tumesema hata ikibidi basi tuingie hata kwenye bulk purchase ya mafuta haya.
Dr. Nyantahe amesema kuondolewa kwa tozo za kodi katika baadhi ya maeneo yanayogusa sekta ya viwanda kutaleta unafuu na uzalishaji usio na hofu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Huko Zanzibar, waziri wa fedha na mipango Dr. Khalid Mohamed amesema pato la ukuaji wa uchumi linatarajiwa kukua hadi kufikia asilimia 7.7 kwa mwaka ujao wa fedha 2018-2019. Dr. Khalid ameyaeleza hayo leo alipotoa muhtasari wa bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha, akisisitiza serikali bado ina nafasi ya kukopa kutokana na deni lililopo lipo katika hali ya kuridhisha.
Kwa upande wa mwelekeo wa uchumi na bajeti kwa mwaka 2018-19. Kwa mwaka 2018, pato la taifa linatarajiwa kukua kwa kasi ya wastani wa asilimia 7.7. Matarajio ya ukuaji wa uchumi yatatokana na mambo yafuatayo. Moja, kuendelea na juhudi za kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula kwa ununuzi wa matrekta mapya 20 ambayo yatasaidia kuongeza kasi ya uzalishaji wa ndani. Lakini pia kuongezeka kwa uhamasishaji wa uwekezaji wa ndani na nje kwa kutekelezwa miradi mipya ikiwemo miradi ya ujenzi wa miundo mbinu ya barabara, uwanja wa ndege na ujenzi wa nyumba za makazi na ofisi katika maeneo ya Kwahani, lakini vile vile katika eneo la Chumbuni, lakini pamoja na miradi binafsi ya uwekezaji katika maeneo ya Nyamazi ambayo yanaendelea hivi sasa, eneo la Fumba, Mtoni na kule Matemwe. Tatu, kuongezeka kwa kiwango cha idadi ya watalii wanaoingia nchini kutokana na kuendelea kuutangaza utalii na kupatikana kwa masoko mapya. Na nne, kuendelea kuwepo kwa amani na utulivu katika nchi yetu.
Dr. Khalid Mohamed, waziri wa fedha na mipango Zanzibar. Waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe amevunja bodi ya wakurugenzi wa DAWASA na kutengua uteuzi wa aliyekuwa kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Romanus Mwangingo, ambaye pia alikuwa msimamizi mkuu wa mradi huo. Waziri Kamwelwe ameieleza Azam TV sababu ya kufanya mabadiliko hayo wakati uchunguzi ukiendelea.
Nimevunja bodi ya DAWASA leo na nimetengua nafasi ya ukaimu wa mkurugenzi mkuu, mtendaji mkuu wa DAWASA Injinia Mwangingo Romanus, na nimeteua nafasi hiyo sasa atakaimu Dr. Sufian Masasi ambaye atakuwa kaimu mtendaji mkuu wa DAWASA baada ya serikali kupokea taarifa ya udanganyifu katika mradi wa uchimbaji wa visima 20 vya Kimbiji na Mpera. Sasa hivi udanganyifu huo ndo unafanyiwa kazi na vyombo vya usalama ili tuweze kubainisha kwamba udanganyifu wenyewe unahusiana na kitu gani.
Waziri Kamwelwe pia ameeleza hatua mbalimbali zilizowahi kuchukuliwa kukabiliana na matukio ya ubadhirifu wa miradi ya maji.
Kwa hii sio kwamba ni ngeni sana. Niliwahi kwenda Lindi nikakuta mradi wa Lindi hauendi vizuri. Niliondoa mamlaka yote ya maji. Niliondoa mamlaka yote, nilimuondoa mkurugenzi na nikavunja ile mamlaka. Lakini pia nilivunja bodi ya Arusha baada ya kuwa na utendaji usioridhisha, na bado nilivunja bodi ya Musoma nikamuondoa na mkurugenzi wa mamlaka ya maji ya Musoma, alifukuzwa kabisa kazi. Kwa hiyo na hili nimelifanya. Kwa sasa malengo yetu ni kuhakikisha kwamba miradi ya maji inasimamiwa na inakamilika kulingana na mikataba. Kusiwe na maneno maneno mengi, kwa sababu maneno mengi yanachelewesha Watanzania wasipate maji katika muda unaotakiwa.
Mhandisi Isack Kamwelwe, waziri wa maji. Mamlaka nchini Rwanda imepiga mnada mali za familia kutoka kwenye biashara za aliyekuwa mgombea urais na mwanaharakati Diane Rwigara ambaye alifungiwa kuwania nafasi hiyo na baadaye kushtakiwa kwa udanganyifu na uchochezi au kuchochea mapinduzi ya serikali. Mali hizo ni pamoja na mashine kutoka katika kiwanda cha sigara kwa dola milioni 2 kwa lengo la kurejesha dola milioni 7 ambazo inadaiwa hazikulipwa kodi. Mauzo ya biashara za tumbaku ya familia hiyo yalileta dola milioni 595. Ben Mwang'onda ana taarifa kamili.
Familia ya Rwigara imeendelea kusema mashtaka dhidi ya binti yao ni ya kisiasa, huku ikisisitiza matatizo yote yalianza pale tu Diane alipotangaza nia ya kugombea urais nchini Rwanda. Diane alishindwa kuendelea na mbio zake za kuwania urais baada ya uchunguzi kudai alijikusanyia saini feki zilizompa sifa ya kugombea nafasi hiyo. Diane alikana mashtaka dhidi yake na kusema alitimiza vigezo vyote kuwania nafasi hiyo, na endapo atakutwa na hatia basi atatumikia miaka ipatayo 20 jela, japo kwa matazamio ya wengi endapo atatiwa hatiani ni kwa mashtaka ya kuchuana na Rais Kagame katika uchaguzi mwaka jana. Rwigara alikamatwa na mama yake Adeline mwaka jana mwezi Septemba akiwa nyumbani kwake Kigali, mji mkuu wa Rwanda. Diane aliamua kuonyesha kumpinga Rais Kagame siku ambayo ndio kampeni zake zilianza, lakini pia ni kama alitaka haki ipatikane kwa mauaji ya baba yake Faustin Twagiramungu, mfanyabiashara aliyeuawa mwaka 2015 katika mazingira ya kutatanisha. Hata hivyo, katika uchaguzi huo Rais Kagame alishinda kwa asilimia 98 na amekuwa akisifiwa kusimamisha uchumi wa taifa hilo kufuatia mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambayo watu zaidi ya 800,000, wengi wao wakiwa ni Watusi na baadhi ya Wahutu, waliuawa na waasi wa Kihutu. Pamoja na hayo, vikundi vya haki za kibinadamu wamekuwa wakimkosoa kwa kudidimiza demokrasia na kuzorotesha uhuru wa vyombo vya habari nchini Rwanda.
Naendelea kuangalia Azam News, naitwa Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Kesi inayowakabili viongozi wa Chadema kuendelea Ijumaa hii mahakamani Kisutu jijini Dar es Salaam. Watanzania wahamasishwa kujisajili katika bima ya afya kupunguza ukali wa gharama za matibabu.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya kuanguka ghafla leo alfajiri nyumbani kwake. Sambamba na hilo, wakili wake ameeleza mahakama kuwa Mbowe pia amefiwa na kaka yake Henry Mbowe katika hospitali ya Tumaini. Hayo yameelezwa na wakili wake Jeremia Mtobesya jijini Dar es Salaam katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, wakati viongozi wa Chadema wakisubiri kusomewa maelezo ya awali ya kesi inayowakabili yenye mashtaka 13 ikiwemo kukusanyika bila kibali. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Katika kesi hiyo, upande wa utetezi uliowasilisha mapingamizi mawili ya kisheria yaliyotokana na hati ya mashtaka ikihitaji kufutwa kwa shtaka la 3, la 4, la 5 na la 7 kwa kile kinachodaiwa kuwa upande wa jamhuri umeongeza maneno na mashtaka hayo hayapo kisheria. Hata hivyo, mahakama imeyatupilia mbali mapingamizi hayo na kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe Juni 22 mwaka huu ambapo washtakiwa watasomewa maelezo ya awali. Washtakiwa wa kesi hiyo ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Bara Peter Mnyika, mbunge wa Iringa Peter Msigwa, mbunge wa Bunda Esther Matiko na mbunge wa Tarime Mjini Esther Bulaya. Awali, wakili Mtobesya aliieleza mahakama kuwa alipokea taarifa kutoka kwa wadhamini wa Mbowe ya kuwa alfajiri ya kuamkia leo Mbowe alianguka ghafla nyumbani kwake na kukimbizwa hospitali ya taifa ya Muhimbili, hivyo hakuweza kufika mahakamani hapo. Naye wakili wa utetezi Peter Kibatala ameiambia mahakama kuwa mshtakiwa namba 5 katika kesi hiyo Esther Matiko amefika mahakamani hapo, lakini hali yake si nzuri, hivyo ameomba mahakama imruhusu akapumzike, jambo ambalo hakimu Willibrod Mashauri ameridhia. Nje ya mahakama, waandishi wa habari wamezungumza na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Vincent Mashinji juu ya taarifa ya maendeleo ya matibabu ya mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe.
Na mpaka sasa hivi madaktari bado wanaendelea na matibabu yake. Yuko bado kwenye chumba cha wagonjwa wa dharura, emergency room Muhimbili. Kwa hiyo hatujapata taarifa ya mpaka sasa hivi ya vipimo na nini wamekigundua. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kusubiri kama Watanzania wengine wanavyosubiri.
Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewataka wananchi kujisajili katika bima ya afya ili kupunguza makali ya gharama za matibabu. Hayo amebainisha wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya siku tatu ambayo yanafanyika katika viwanja vya hospitali ya taifa ya Muhimbili, huku akiagiza kila kituo cha afya kubandika haki ya mgonjwa na kuwepo kwa sanduku la maoni. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Ni maonesho katika hospitali ya taifa Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam, ambapo yanaanza leo ikiwa ni mwanzo tu wa wiki ya utumishi wa umma. Swala la matibabu kupunguziwa gharama na lenyewe ni jambo ambalo amelizingatia na kusema kwamba serikali italiangalia ili gharama za matibabu ziweze kupungua.
Sasa ili waweze kupata huduma bora za matibabu bila kikwazo cha fedha, ni lazima wajiunge na mifuko ya bima ya afya. Lakini kubwa ambalo nataka kuelekeza Profesa, sisi tunatoa huduma, fedha itakuja baadaye. Kwa hiyo hilo ndio ambalo nitahitaji muendelee kulizingatia, lakini pia nataka tuangalie kama tunaweza tuka review bei kidogo, ingawa sisemi kwamba ninawaelekeza, lakini tuangalie. Kwa kweli hayo ndio malalamiko.
Lakini kwa upande wake mkurugenzi wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Lawrence Mseru akabainisha changamoto na matarajio yao.
Ni pamoja na upatikanaji wa vifaa tiba na vitendanishi vinavyokidhi mahitaji ya huduma za kibingwa. Mfano mmoja ni vifaa vya usikivu ambavyo gharama zake ni kubwa, lakini utaratibu wake pia wa kuvinunua umekuwa ukichukua muda mrefu na hivyo kusababisha kuchelewa kufikia malengo tunayoyafanya.
Nao baadhi ya wagonjwa waliofika hapo wakatoa maoni tofauti kuhusiana na maonyesho hayo.
Maonyesho kwa wastani ni mazuri kwa sababu huduma zao ni nzuri, Tunapata vipimo vizuri.
Tulivyoviona vingine vinashtua, afu unagundua kwamba madokta wana kazi kubwa sana na wanahitajika waangaliwe na serikali au na taasisi husika. Hivyo basi nilikuwa nashauri serikali, ingewezekana ili swala lisiwe la mpito, liwe endelevu.
Maonyesho hayo yamebeba kauli mbiu mapambano dhidi ya rushwa kwa kushirikisha wadau ili kujenga uongozi bora ili kufikia malengo ya ajenda ya 2063, ambapo waziri wa afya amekiri vitendo vya rushwa bado vipo na kuitaka bodi kuchunguza hatima ya malalamiko aliyopewa kuhusiana uwepo wa viashiria vya rushwa alivyovipokea kutoka kwa wananchi. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Tukisalia kwenye sekta ya afya, wakazi wa kijiji cha Ngongo manispaa ya Lindi wameiomba serikali kujenga kituo kidogo cha afya kitakachopunguza kero za akina mama wajawazito kujifungulia njiani kutokana na eneo hilo kuwa ni kiungo kikubwa cha wasafiri kutoka pembezoni mwa manispaa hiyo. Wameyasema hayo ikiwa ni siku chache baada ya mama mjamzito Rukia Musa kujifungua akiwa njiani, ambapo inadaiwa tukio hilo ni mwendelezo wa akina mama zaidi ya watano kukumbana na hali hiyo katika siku za karibuni. John Kasembe anatueleza zaidi.
Rojo wameeleza tukio la mama mjamzito Rukia Musa aliyefikia hatua ya kujifungulia njiani wakati akiwa safarini kuelekea Lindi mjini kwa matibabu.
Kuomba Afande Rama tusaidie kwa hili, kwa sababu yule mama tayari hali yake sio mzuri toko tunakotoka naye, ndio maana umeona mimi niko ai. Tumsaidie wote, yule kama mzazi, yule kama mzazi. Wewe huwezi kunifundisha kazi mimi, hiyo sio ambulance. Nikamwambia basi sasa mimi naondoka, ukiondoka hilo litakuwa la kwako, subiri leseni yako mimi nikuandikie. Mimi nikamwambia sawa, niandikie. Anakuja konda sasa kuja kumuelekeza yule bwana, yule mama kule anazidi kuwa hali ngumu. Namwambia sasa mimi tena nikamwambia, unamsikia huyo mama analia kwenye gari? Huyo mama unamsikia analia kwenye gari? Na nikamwambia mara tatu, unamsikia huyo mama analia kwenye gari? Sio vizuri. Wewe huwezi kunifundisha kazi mimi. Kainuka yule bwana akamchapa bakola yule konda wangu.
Nataka kumwandalia maeneo ya poli. Umeona bwana? Mimi nikamwambia msikae maeneo ya poli, kuna nyumba kule ndani. Ni sehemu moja ya hifadhi tu. Ikawa wale wamenielewa, wakawa wametoka, wakawa wamekuja eneo hili hapa.
Kwangu mimi ninavyoona, serikali yetu ikiamua swala la trafiki hawa kuendelea kuwepo hapa kwa utaratibu huu wa kuchelewesha watu ambao wanaelekea kwenye kupata huduma muhimu kama uzazi na nini, au sio bwana? Watuwekee hata kituo kidogo cha afya kwa hapa kwetu Ngongo, kisaidie matatizo kama haya kutokea tokea.
Mama huyo aliyelazwa kituo cha afya cha mjini Lindi ameeleza maendeleo ya afya yake na mwanawe.
Nilipofika ndani humo mwa mtu tu kuomba msaada, ninapanda kitandani tu na mtoto anazaliwa. Nisingefika, ningejifungulia mle mle kwenye gari. Sasa gari yenyewe ilikuwa ya abiria, ilikuwa imejaa watu.
Hatuwezi tukaamini kwamba ni salama au vipi, na vifaa walivyokatumia kwa ajili ya kumkatia kitovu hatuwezi tukajua kwamba ni salama au ni vipi, kwa sababu amefika hapa ameshakatwa kitovu tayari, na pale kwenye kitovu hawakumfunga na cord clamp kwa kitaalamu tunavyosema. Kwa hiyo walimfunga na kamba. Sasa kile kamba hatuwezi tukajua kwamba ni salama kama ina bakteria au vipi.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Lindi amethibitisha tukio hilo.
Malalamiko hayo hayana msingi. Mama huyo aliomba kutoka mle kwa jinsi hali aliyokuwa nayo, na walimruhusu akatoka, na askari waliokuwa pale wakampokea na kumchukua kumpeleka nyumba ambayo iko jirani, ambapo aliweza kujifungua muda huo huo.
Ni nyumba ya Asantom iliyopo maeneo ya Ngongo. Mara nyingi imekuwa msaada mkubwa kwa akina mama mara wanapokuwa akisafiri huzidiwa na kuweza kujifungulia katika nyumba hii. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Kwa mantiki hiyo sio victim ndo nini? Si majeruhi wa kwanza,
Sio mwathirika wa kwanza.
sio mwathirika wa kwanza.
Yeah.
Kwa kuna wengine walijifungulia pale pale.
Pale pale kwa sababu hakuna kituo pale na wanasema
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema taarifa ya kongamano la uchumi la dunia la mwaka 2018 inaonyesha Tanzania inaongoza kuwa na uchumi jumuishi miongoni mwa nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Amesema hayo leo Dodoma alipofungua kongamano la tatu la uwezeshaji wananchi kiuchumi lililofanyika katika ukumbi wa mikutano wa LAPF. Waziri Mkuu amesema hali hiyo inajitokeza wakati huu ambapo serikali imedhamiria kuhakikisha uchumi wa nchi unakuwa na kumgusa kila Mtanzania, hususan mwananchi wa kawaida.
Tanzania imefungua fursa za ujasiriamali ambapo kuna zaidi ya biashara milioni 3 zinazokuwepo kila mwaka ndani ya nchi. Mtandao wa miundombinu ya biashara, mtandao wa miundombinu ambazo zinajengwa sasa kama vile barabara ni mkubwa na unawezesha wananchi wengi kujishughulisha na shughuli za kiuchumi. Pia huduma za fedha jumuishi ni kigezo ambacho kimeiweka Tanzania mahali pazuri kwenye uchumi jumuishi, ambapo zaidi ya Watanzania milioni 30 wamekuwa wakifanya miamala mbalimbali ya fedha kupitia simu za mkononi na hivyo kuongeza huduma za fedha kufikia 65%. Huduma za msingi za kijamii kama vile elimu na afya pamoja na kupungua kwa rushwa katika utoaji huduma za umma ni kigezo kingine kilichoifanya nchi yetu kupaa na kupata sifa kama ambavyo nimeieleza.
Kongamano la tatu la uwezeshaji wananchi kiuchumi lililoandaliwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi limehudhuriwa na mawaziri, wakuu wa mikoa mbalimbali na watendaji wa ngazi mbalimbali kutoka serikalini.
Naam, bado mpo nasi hapa Azam 2.
Baadaye tutajua, je, unajua kwamba michango shuleni bado inaruhusiwa? Makala ya Ufunguo leo inayo majibu. Mume anayetuhumiwa kumuua mkewe aliyekuwa mhadhiri UDOM atiwa mikononi mwa polisi.
Naam, tunakukaribisha kwa mara nyingine tena, na sasa basi ni wasaa wa makala ya Ufunguo na Faraja Sendegea.
Januari 2018, serikali ilitoa waraka kupiga marufuku michango kero shuleni na kwamba ni mwiko kwa mwanafunzi kufukuzwa shule kwa sababu tu ati mzazi wake hajatoa mchango fulani. Kwa baadhi ya wazazi, waraka huu ulimaanisha tofauti. Wako walioamini kwamba majukumu yao kwa watoto wao yamechukuliwa na serikali. Taasisi ya Twaweza chini ya mradi wake wa utafiti wa sauti za wananchi hivi karibuni umebaini kuwa asilimia 13 ya wazazi waliohojiwa wangependa kugharimiwa kila kitu na serikali, ikiwa ni pamoja na sare za watoto wao. Hata hivyo, asilimia 87 wangependa kuona gharama kubwa ikiwekezwa kwa walimu.
Wao wamesoma na wao wanaelewa, kwa sababu wengine ndio hivyo form 4 kafeli, alafu mwalimu sasa atafundisha nini kule wakati yeye mwenyewe huku kafeli?
Ni kwamba wale waliochagua kwamba wapate uniform bure, elimu bure, yani bora mtoto apate elimu ambayo haina manufaa ya kesho, ni hasara kubwa sana kwa mtoto.
Waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 bado unaruhusu wazazi na wadau wengine kuchangia elimu, lakini kwa maelekezo tofauti. Wazazi na wadau wengine wa elimu wanapaswa kubaini wenyewe mahitaji ya shule na kuomba kibali kwa mkuu wa mkoa kuchangia huduma fulani katika shule, ombi ambalo linapaswa kupita kwa viongozi wengine akiwemo afisa elimu, mkurugenzi wa halmashauri na mkuu wa wilaya husika.
Waraka huu hauruhusu mkuu wa shule au mwalimu yoyote kujihusisha moja kwa moja na michango hii. Haya ni maamuzi ya wazazi. Sisi walimu wetu, kazi yetu kubwa ni kutoa taaluma shuleni. Kwa hiyo hata lile agizo la Mheshimiwa Rais la tarehe 17 Januari aliendelea kusisitiza.
Tuipongeze serikali, imejitahidi kwa sababu kwa sasa fedha za ruzuku zinaenda moja kwa moja shuleni, tofauti na ilivyokuwa zamani kwamba fedha zilikuwa lazima zipite kwenye halmashauri afu sasa ndo ziende mashuleni. Sasa hivi zinaenda moja kwa moja kwenye akaunti za shule na zinaratibiwa vizuri na kamati za shule. Hatujapata malalamiko ya ubadhirifu wa fedha za ruzuku tangu zianze kwenda moja kwa moja mashuleni, tofauti na ilivyokuwa zinakwenda kupitia halmashauri. Sasa kama serikali tumewaamini walimu na tunawapatia fedha za ruzuku, Sijui inakuwaje tunashindwa kuwaamini walimu kuratibu michango ya wazazi.
Bwana Badi Darusi ni mwenyekiti wa kamati ya shule katika shule ya msingi ya Kawawa jijini Dar es Salaam. Anaamini kwamba hili linawezekana ikiwa tu kamati za shule zitawajibika na kusimamia matumizi ya fedha zote zinazotolewa na wazazi ama wadau wengine wa elimu.
Mwalimu mkuu akiomba fedha, fedha yoyote ambayo inatumika anatakiwa ahifadhi risiti, na risiti ipo katika mfumo wa EFD. Kikubwa kilichokuwa kinatakiwa kwanza ni kuimarisha mfumo wa uwajibikaji mashuleni, kwa maana kwamba kamati ziwajibike. Lakini pili, mkutano mkuu wa shule ni mkutano wa wazazi, ndio una mamlaka ya kuweza kuiondosha shule pale inapoona, kuondosha kamati ya shule pale inapoona kwamba hairidhiki na uendeshwaji wa shule husika.
Hata hivyo, msisitizo unabaki kwamba michango yote ni lazima ipate kibali na kuratibiwa na mkurugenzi.
Na kama pia wazazi, walezi, wadau mbalimbali wanaoizunguka jamii pale ambapo shule ipo wanaona kwamba tumegundua kupitia vikao vyetu vya wazazi, kupitia bodi zetu za shule kwamba tunahitaji la kitu fulani ambalo ni upungufu pale shuleni, basi mlango mwingine uko wazi kwamba wanaweza kuja moja kwa moja kwa mkurugenzi wa halmashauri ambapo shule husika ipo, wakaeleza lile hitaji lao.
Ni kwa kiasi gani wazazi wanaofahamu na utayari huu? Ni swali litakalojibiwa wiki ijayo katika makala ya Ufunguo. Mimi ni Faraja Sendegea.
Jeshi la Wananchi JWTZ limekanusha kuhusika na ukodishwaji wa basi la Igunga Trans lililopata ajali na kusababisha vifo vya vijana 10 wa mafunzo ya kujenga taifa yani JKT, mwanajeshi mmoja na raia wawili ambao miili yao inatarajiwa kuagwa kesho huko Mbeya. Taarifa hiyo ya JWTZ inakuja baada ya uchunguzi wa polisi kubaini kuwa basi hilo lilikuwa bovu ambalo pia limesababisha watu 46 kujeruhiwa wakati likitokea katika kikosi cha 823 KJ Msange JKT Tabora kuelekea kikosi cha 844 KJ Itende JKT Mbeya. Kakuru Msimu ana taarifa zaidi.
Ilikuwa ni kilomita 5 tu kabla ya kuingia Mbeya mjini, ambapo vijana hawa wakiwa kwenye basi namba T 555 BAB mali ya Igunga Trans walipoteza maisha. Akizungumza na wanahabari jijini hapa, mkurugenzi wa habari na uhusiano na msemaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Kanali Ramadhani Dogoli, amesema jeshi haliwajibiki kwa namna yoyote na ukaguzi wa magari, bali zipo mamlaka zinazohusika.
Kama gari limetoka Tabora likaja limebakiza umbali wa kilomita nafikiri 5 kufika hapa, likapata ajali, halafu kasema gari lilikuwa ni bovu, lakini limepita prosesi zote hizo za ukaguzi. Sijui kama mnaweza kunielewa ninachotaka kuzungumza. Nani sasa hakuwajibika? Jeshi la Kujenga Taifa halipeleki mafundi wanapokwenda kukodi magari kwa ajili ya kukagua.
Kuhusiana na mipango ya mazishi, Kanali Dogoli ameeleza kuwa jeshi litagharamia gharama zote ikiwemo kuisafirisha miili ya vijana 10, askari mmoja wa Jeshi la Wananchi na raia wawili ambao ni dereva wa basi na utingo wake.
Gharama inagharimia serikali, kwa maana jeshi watagharimia kutoka kusafirisha na gharama zingine zote ambazo zitafanyika huko mpaka. Ni utaratibu wetu wa kawaida kwamba inapotokea jambo kama hili, jeshi wanagharimia gharama za mazishi.
Akiwa mkoani Mbeya siku mbili baada ya kutokea kwa ajali, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi SACP Fortunatus Musilimu alikiri kuwa chanzo cha ajali hiyo ni ubovu wa basi ambalo alikufanyiwa ukaguzi kabla ya kuanza safari.
Hata ukiangalia kule tuliko kwenye ule mteremko inaonekana kwamba alijaribu kufunga breki, lakini inaonekana kwamba breki zilikuwa zinakamata zinaachia. Kwa hiyo lilikuwa na matatizo hata kwenye mfumo wa breki.
Magari haya yanapita barabarani, na barabarani tuna utaratibu wako, watu wanasimamisha magari wakayakagua kwamba kama gari lilionekana ni bovu haliwezi kufanya safari, pengine wahusika wangeweza kuchukua hatua.
Ni katika kikosi cha 844 KJ Itende hapa jijini Mbeya, ambapo msemaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Kanali Dogori amezungumzia utaratibu mzima wa kuaga miili hii pamoja na kuisafirisha kuelekea majumbani, shughuli ambayo itafanyika Jumanne hii katika eneo hili la jeshi. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Wanafunzi waliofaulu masomo ya kemia na biolojia kidato cha 4 mwaka 2016 na kidato cha 6 mwaka jana 2017 wamepatiwa zawadi na mamlaka ya mkemia mkuu, ikiwa ni motisha ya kuongeza wataalamu wengi zaidi nchini wa fani hiyo. Akikabidhi zawadi hizo, mganga mkuu wa serikali kwa niaba ya naibu waziri wa afya amesema kuna changamoto ya wanafunzi kusomea masomo hayo. Kufanya hivyo kutaongeza chachu kwa wanafunzi kusomea masomo hayo na kuwa na wataalamu wengi, huku mkemia mkuu akibainisha kuwapa motisha na waalimu wa masomo hayo. Zawadi hizo zimeanza kutolewa mwaka 2007 ambapo wanafunzi wakazungumzia kuhusiana na masomo hayo.
Bado kumekuwa na changamoto ya wanafunzi au watoto wetu kutokupenda kusoma masomo ya science na hivyo kuchangia katika upungufu wa wataalam katika baadhi ya nyanja nilizozieleza hapo awali. Watoto au wanafunzi wengi wamekuwa wakipenda kusoma masomo mengine ambayo sio ya science, hali inayopelekea kuwa na wataalamu wengi ambao wanazidi soko la ajira katika taaluma zinazozalishwa kutokana na msingi wa masomo ambayo sio ya science.
Mamlaka ilikuwa imetoa zawadi kwa wanafunzi bora zaidi wa somo la kemia 96. Hata hivyo, kutokana na shughuli za mamlaka kuhusisha zaidi wataalamu wanaotokana na masomo ya kemia na biolojia, mwaka 2015 tuliongeza wanafunzi bora zaidi wa somo la biolojia ili kutoa hamasa pia katika somo hilo. Aidha, ndugu mgeni rasmi, katika kipindi hicho hicho mamlaka iliongeza kipengele cha kuwazawadia walimu bora wa masomo hayo, hasa wale wanaotoa zaidi wanafunzi bora katika nafasi ya kwanza.
Masomo ya sayansi sio magumu, sasa ukiamua kuyafanyia kazi.
Kitaifa mgeni rasmi alikuwa ni mtu wa tano.
Mwanzoni yanaweza kuwa magumu sana, lakini unavyozidi kuyafanyia kazi yanazidi kuwa marahisi.
Irene Ambrose Gerard, yeye anatokea Kifungilo.
Haya masomo ni marahisi kama utayapenda. Lakini kama ikiwa huyapendi hayatakuwa rahisi.
Huyu yeye kitaifa mgeni rasmi.
Jeshi la polisi mkoani Dodoma linamshikilia Johnson Mwaisango kwa tuhuma ya kumuua kwa kumchoma kisu mkewe aliyekuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM marehemu Rose Mdenye. Mtuhumiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 25 mwezi uliopita na kukimbilia mafichoni, ambapo jeshi hilo katika msako wake limefanikiwa kumnasa akiwa katika kijiji cha Mbingu, wilaya ya Ifakara. Alan Silvery ana taarifa kamili.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi mwandamizi Julius Mroto amesema mtuhumiwa huyo atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na kisha kufikishwa mahakamani kwa tuhuma ya kufanya kosa la jinai.
Uchunguzi uliofanya tumeweza kukamata mtuhumiwa ambaye alikuwa amefanya tukio hapo eneo la Swaswa, mtaa wa Sarungai, ambapo marehemu Rose Manfred Mdenye aliuawa kwa kukatakata na visu na mtu anayesemekana ni mume wake. Tunaweza kuwashughulisha kuwajulisha kwamba huyu mtu sasa tumeshamkamata na yuko mbaroni na anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Haya ni mafanikio makubwa, waandishi mmekuwa mkihoji huyu aliyeua mwalimu mhadhiri wa chuo kikuu yuko wapi? Napenda kuwajulisha kwamba sasa tumemkamata. Huku alikuwa amejificha maeneo ya Morogoro kwenye kata inaitwa Mbingu, kijiji cha Chiwachiwa katika wilaya ya Ifakara. Mtuhumiwa hii yuko lock up na tunaandaa uchunguzi wa kutosha kuhakikisha kwamba anafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria.
Kamanda Mroto amesema jeshi la polisi pia linamshikilia mchungaji Martin Wilson ambaye ni askofu mwanzilishi wa kanisa la Agape Sanctuary International kwa tuhuma ya kujihusisha na utapeli.
Huyu ni tapeli. Huyu ni tapeli. Ameanzisha kanisa lake anajiita Agape Sanctuary International. Kanisa hili tulipofuatilia inaonekana ni kampuni binafsi. BRELA anaonyesha ni kampuni binafsi. Na amechukua fedha mbalimbali kutoka kwa walinzi ambao anasema watalinda makanisa yake, na kila mlinzi amekuwa akitoa 65,000. Kwa hiyo anajia zaidi ya milioni 63,773,000 ambazo amekusanya kwa watu mbalimbali.
Na hizi ni fedha chache tu ambazo zimefahamika kwa muda huu. Kwa hiyo kwa kweli ni tapeli.
Katika hatua nyingine, Kamanda Muroto amesema jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa 7 kwa kosa la kutorosha nyara za serikali, wakiwemo kobe 536 wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 84 ambao walikuwa wakisafirishwa nje ya nchi kinyume cha sheria.
Mbele yenu mtaona kuna kobe wa aina mbili, kuna kobe 244 wa kwanza ambayo ni aina ya pancake, lakini pia kuna kobe wa aina nyingine wanaitwa leopard 366. Kobe hawa wamekusanywa maeneo mbalimbali na wamekuwa gift yetu hapa mkoani Dodoma kama kitovu cha kukusanyia mali asili yetu kwenda nchi za nje. Sisi tunasema mtu anayefanya uhalifu Dodoma kwa kupeleka mahali pengine, hapa hakuna nafasi.
Kadhalika, jeshi la polisi linamshikilia msanii wa mziki wa kizazi kipya Rashid Abdalla Makwiro maarufu kama Chidi Benz kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya aina ya bangi. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Rais Dr. John Magufuli ametoa msaada wa shilingi milioni 5 kwa mtoto Latifa Ibrahim ambaye hawezi kutembea wala kukaa akiwa anaishi na mama yake Mwenge Mlalakuwa, Dar es Salaam. Msaada huo wa Rais Magufuli umekabidhiwa kwa niaba yake na katibu wa Rais Ngusa Samike ambaye amesema rais ameguswa na hali ya mtoto huyo baada ya kumshuhudia hivi karibuni kwenye moja ya vipindi vya televisheni. Kutokana na msaada huo, mama mzazi wa mtoto huyo Rehema Abdallah Kadogosa amemshukuru Rais Magufuli kwa namna anavyowasaidia Watanzania wanyonge.
Tuenda kumfungulia akaunti na baadaye atafanya utaratibu kwa kushirikiana na watu wa Channel 10, akaunti zitarushwa hewani ili kwa wote wenye mapenzi mema basi wanaoguswa na hali ya mtoto, kwa sababu mtoto anahitaji huduma kwa hali alionayo, huduma mbalimbali ili waweze kumsaidia.
Ndiyo, nashukuru sana. Mungu ambariki sana, ampe maisha marefu, azidi kutetea wanyonge. Wapo tena wengine kama mimi, aendelee kuwaona, aendelee kuwagusa, na nawasihi kina mama wenye watoto kama sisi, nawaambia tusiwafiche.
Wakati huo huo, Rais Magufuli hii leo amemteua jaji mstaafu Damian Lubuva kwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akichukua nafasi ya Peter Ngumbulu. Naam, leo tunakamilisha namna gani? Jana ilikuwa siku ya baba. Nashukuru mimi binti yangu alinitoa kwa chakula cha usiku jana. Ila mimi bado nasema nani kama mama? Utajiuliza kwa nini sherehe ya siku ya baba sio maarufu sana kama ile siku ya mama. Nani kama mama?
It is sad, but I mean, yeah. Well, let's just hope that Kim doesn't follow through. Not Kim, but I'm sorry, Trump doesn't follow through with his sanctions.
Kula tu lakini
Watu wanaona heri warudi kwa mama yao. Lakini anaweza akawa kuku tu kwa sababu tu ni jogoo.
hivyo na hata wanyama, mama ni mama tu.
Ni sawa, mama ni mama, ila baba ana nafasi yake.
Wanasema titi la mama ni tamu hata kama ni la mbwa. Mama ni mama tu. Naam, tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Asubuhi ilipopelekwa hii taarifa, katibu wa bunge akakataa kuipokea.
Bajeti mbadala ya upinzani yazuiwa kusomwa bungeni, spika akisema wamechelewa, wenyewe wadai si kweli.
Nimevunja bodi ya DAWASA.
Kaimu afisa mtendaji mkuu wa DAWASA atumbuliwa, bodi ya wakurugenzi nayo yavunjwa, kisa tuhuma za udanganyifu.
Na mpaka sasa hivi madaktari bado wanaendelea na matibabu yake.
Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe augua ghafla na kulazwa Muhimbili. Kesi inayomkabili na wenzake yaahirishwa.
Na mambo yazidi kuwa magumu kwa mwanaharakati Diane Rwigara wa Rwanda baada ya mali za familia yake kupigwa mnada.
Naam, basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Tunakushukuru sana na tumefurahi umekuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Mimi naitwa Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Wakati sasa wa kukupeleka moja kwa moja kwenye mshike mshike viwanjani. Musa Kawambwa amejaa tele. Unajua kinachoendelea huko Urusi katika kombe la dunia na mengine mengi utayapata. Alamsiki.